Wa Sunday school 20,000. Ai, yani kale kamtoto hapa kathi kwenye nyinya na katapata. But this is beautiful. This is better way because munaona huyo ushuru yenu inaingia kwa mega project. Shida ambayo tuko nayo kwa Kenya hii ni Zakayo ambaye anatoza ushuru na badala ya kutumikia wananchi wanaweka mifuko yao, wanafanya maisha ya ajabu, wanajienjoy kila mahali. Wengine wananunua mahelikopta cash cash, na tutawatambua hivi karibuni. Yaani ushuru, badala we mwenyewe usaidie kukamilisha hii barabara ya kutoka Migwani kwa siku at least kuvika Vambondoni withe andu maithi Kitui mekuma vamothi Kanyonyoni na makwisa uthi Kitui. Aibu kubwa kabisa. Na hii barabara tumeizungumza juu wakati wote, ingekuwa by now ingefika, ingepita on this side kuelekea upande wa ikalikwata nasio kama mugongo. By now barabara ile kwithia yavikie Maua na ikwatanisia Isiolo. Hii ndio nzia ya kuma Ethiopia kwenda Mombasa. Lakini nundu tunatoa ushuru na badala ya ushuru hiyo ifanye kazi ya kuinua wananchi, inaenda kwa mifuko ya wenyewe. Tunatangaza hapa tukiwa Mwingi, na Mwingi ni nyumbani, kwamba hatutakubali kubaguliwa. Sisi tunatoa ushuru, na kama wataendelea na hiyo tabia ya kuonea wananchi wa Kenya, Pastor, kwanza uwaombee. But I was also thinking, you know the Bible in Romans, is it Romans book, country, a better future. Mkiona mimi sio mwenda wazimu na ninafanya maandamano Nairobi, na huku nyinyi nyumbani huku Mwingi mnalala usingizi. Ikifika next time, nilisema kama kunatokea maandamano, safari hii itaanza Mount Kenya. Because wamefinyiliwa zaidi, ndio magari mingi zaidi, na hiyo magari ndio inatozwa ushuru wa ajabu. It's like almost now targeting the middle class. President Kibaki na sisi wenzake tulijaribu sana kuinua uchumi wa Kenya hii by making sure the middle income groups come up, ndio wafuate wale wengine, mwishowe tupate viwanda kama Mwingi na viwanda kila mahali. Lakini sasa ni kumaliza hiyo, na watu wanakusanya mapesa wanaweka kwa mifuko. I want to give advance notice, angalieni lifestyle changes ya watu wa UDA. They will one time have to account before man and before God. Ni hayo tu, Reverend, tulikuja kuona.